Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unauoneje mziki wa Lava Lava from Wasafi?
Lava Lava ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki mzuri, na ndio maana uliona alihit na ule wimbo wake Bora Tuachane, Gubu, zipo nyimbo kibao alihit nazo. So ni mwanamuziki mzuri, lakini pia mashairi yake, sauti yake, muonekano wake yuko vizuri, lebo aliyokuwa nayo kubwa. Kwa hiyo nadhani ni mwanamuziki mzuri. Kuna vitu vidogo tu.
Lakini unamuoneje sasa sokoni? Mziki wake unafanya ukoje mziki wake sokoni kwa wewe unavyouona?
Mziki wake sokoni sasa hivi umeshuka. Umeshuka na umeshuka kwa ghafla sana. Yaani umekuwa ukishuka hivi, yaani bora uwe unashuka taratibu, lakini kushuka kwa ghafla huwa kuna pressure. Kwa hiyo mziki wake sasa hivi sokoni umeshuka, haufanyi vizuri, nadhani wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijui kama WCB anakifanyia kazi ama sijui kama yeye anakifanyia kazi na kukigundua kitu kama hicho, au labda ameridhika pale alipofika. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe hatuvijui, kwamba inawezekana ameridhika na kuona pale alipofika basi imetosha, zile senti anazozipata ameridhika nazo, lakini kwa kweli ameshuka na hafanyi vizuri kama mwanzo.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinamshusha Lava Lava? Uimbaji wake sio mzuri ama video zake sio nzuri ama utunzi, ama unahisi ni kitu gani hasa kinamshusha Lava Lava kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiongea?
Kinachomkuta Lava Lava ni kilichokuwa kinamkuta Alikiba. Lava Lava ni mtu ambaye hataki kwenda na hali ya mitandao au hali zile za trending. Umeelewa? Ukiangalia hivi sasa Harmonize anafanya vizuri sana. Licha ya mziki wake kuwa mzuri, moja ya vitu ambavyo vinachangia pia kuwa mziki wake kupendwa na kuzungumzwa kila wakati. Tukumbuke hapa ana trend kila wakati, mara kaachana na mzungu, mara Wolper, mara kelele huku Kajala, mara imetoka kwa Kajala, mara kamtongoza mtoto wake. Ni vitu ambavyo wao unaviona vya kawaida sana, lakini vile ndio vitu ambavyo vinamsaidia msanii kuendelea kuwepo, kuzungumzwa mara kwa mara. Na unapozungumzwa mara kwa mara ndipo unapofanya vizuri kwa kipindi kile unachoachia nyimbo. Tukumbuke ametrendi sana baada ya kaja kuachia Attitude. Angalia Attitude inavyofanya vizuri. Before hana nyimbo yoyote ile ambayo imevunja rekodi ya Attitude. So unaweza ukaona sometimes unahitaji kuendelea kuwepo mjini, manake nini? Kutafuta vitu ambavyo vitakusababisha wewe uwe unazungumzwa, yani raia ama wananchi, jamii iwe na kuzungumza kila wakati. So faida yake ya kuzungumzwa kila wakati katika jamii ni kwamba unapoachia wimbo wako inakuwa ni rahisi sana watu kukimbilia na kwenda kuview, kwa sababu wewe ni topic katika jamii. So once unapokuwa sio topic katika jamii, ndo pale unapokutana na changamoto ya kuachia nyimbo viewers wachache. Na kutolea mfano, mwangalie Angela, mwanamuziki mdogo tu, mchanga, hana muda mrefu, lakini katoa wimbo wake wa Nobody una siku moja, sawa, amepiga viewers 1.5 milioni, milioni 1.5 milioni. Lava Lava una wiki amepiga viewers 700,000. Huwezi kunishawishi ukaniambia kwamba Angela ni mwanamuziki mzuri sana kuliko Lava Lava. Mimi naamini kabisa Lava Lava is the best musician. Lakini kinachomcost ni kitu kimoja tu. Hayuko busy na mitandao, hayuko busy na trending, amekaa kimya, ame cool down. Hicho ndo kitu ambacho kinachomcost. Kuna kipindi alianza kuzungumzwa yeye na Irene Uwoya, kama unakumbuka. Kipindi kile alikuja kuja vizuri. Jamii kana mzungumzia kila wakati yeye Lava Lava na Irene Uwoya, Lava Lava na Irene Uwoya. Vile ndo vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Vinamkuza yeye bila kujua. Wakina Diamond wamekuwa kwa vitu kama hivi. Kila mahusiano aliyoyatengeneza Diamond amehakikisha yana manufaa katika mziki wake.
Mwangalia Harmonize amekopi vile vile kwa Diamond. Kila mahusiano aliyoyatengeneza Harmonize yote yana manufaa kwenye mziki wake. Alianza na Wolper. Wolper alikuwa mkubwa kuliko, yani namaanisha alikuwa na brand yake ilikuwa kubwa kuliko Harmonize by that time. Kutengeneza mahusiano na Wolper ikamkuza Harmonize, ikamfanya azungumzwe. Akatoka hapo akaingia kwa mzungu. Watu wakawa wanamzungumzia yeye, Harmonize kaoa mzungu, kaoa mzungu. Ile ni topic tayari katika jamii. Katoka hapo Kajala. Katoka Kajala makatongoza mtoto. Zile ni topic unajua. Na ndio topic ambazo zinamfanya msanii kuzungumzwa katika jamii. Once unapozungumzwa katika jamii, unakuwa unapotoa nyimbo yako ni rahisi sana wimbo wako kufuatiliwa kwa wingi. Kwa sababu wewe ni topic katika jamii. Sasa Lava Lava mara ya mwisho kuwa topic katika jamii ni lini? Kwa hiyo nadhani mziki wake unatakiwa kubadilika. Asisubiri Diamond, asisubiri management ya kina Babu Tale na kina Sallam SK wakaja kumuonyesha namna gani ya kufanya. Mwangalie nani Rayvanny amechange. Alikuwa hapendi kiki kiki, Rayvanny alikuwa ni mtu wa kukaa kimya, lakini sasa hivi kachange. Kwa nini? Kwa sababu mziki na Watanzania na jamii ya Tanzania inataka kwanza utrendi kwanza mitandaoni, achia nyimbo. Kwa hiyo Lava Lava ana nafasi kubwa sana kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa. Uwezo mkubwa sana wa kutunga mashairi, uwezo mkubwa sana wa kutengeneza melody, uwezo mkubwa sana ubunifu katika video zake, yuko kwenye management kubwa, hana sababu ya kuanguka.
Baada ya kutoka kwa video ya Angela Nobody, baada ya kufikisha viewers 1 million point 5, Lava Lava aliposti video kwenye akaunti yake ya Instagram. Comment nyingi zikawa zinasema inawezekana vipi anakupita viewers Angela. Wengi wakawa wanasema Lava Lava anakusalimia Angela. Hii ni moja, imekuwa ni kama vile wanamtania na kumkumbusha kwamba kuna binti ambaye ameanza mziki juzi lakini amepata viewers wengi kuliko wewe. Lakini pia nikikompare nakumbuka Zuchu alimkuta Lava Lava Wasafi, lakini kinachoonekana ni kwamba Zuchu amefikisha 1 million subscriber, yeye Lava Lava bado ana 900,000. Unaona? Na wewe umezungumzia kuhusu msanii kusemwa semwa, kuongelewa ongelewa. Unamaanisha nini? Unataka Lava Lava afanye kiki
Atengeneze kiki. Atengeneze kiki, lazima atengeneze kiki. Kama unakumbuka hapa katikati kuna watu wanasema oh, Zuchu hana kiki. Zuchu kafanywa kiki kubwa sana. Zuchu katengenezewa mahusiano na Diamond Platnumz. Ile ni kiki. Usifikiri ile imezuka tu from nowhere. Kuna mazingira walitengeneza, ndio maana ulikuwa unamuona, nakupa na ushahidi. Ndio maana ulikuwa unamuona Zuchu 24 hours yupo kwenye gari la Diamond. Diamond kamnunulia gari Zuchu, kamkabidhi kwamba gari hilo hapo, sijui kila kitu hicho hapo, lakini 24 hours Zuchu yupo kwenye gari la Diamond. Diamond akikanyaga akienda Mlimani City, Zuchu yuko pembeni hapo. Ile baba ilikuwa ni kutengeneza tension.
na imefanikiwa.
Of course. Mbona amevunja rekodi kibao. Angalia Sukari ilivyofanya vizuri. Kwa hiyo Lava Lava lazima akubali vitu kama hivi kwa sababu ndo jamii ya Kitanzania inataka. Na ndio mziki wa sasa hivi unavyotaka.
Okay. Wengine wakasema huenda labda Lava Lava ajiondokee Wasafi, alafu na yeye akaanzisha lebo yake kama Harmonize, huenda inaweza kumsaidia kumpushi sana. Hilo unalizungumziaje?
Kati ya vitu ambavyo atachemka na atajuta katika maisha yake ni kuondoka Wasafi. Kwa sababu still bado yuko Wasafi, hana nguvu. Sasa akiondoka Wasafi kwenye lebo kubwa unafikiri itakuwaje? Sidhani kama ni jambo sahihi la yeye kutoka Wasafi. Aendelee kuweka mizizi, aendelee kufanya kazi kwa bidii, aongeze jitihada, aongeze ubunifu katika kazi yake. Hicho ndo kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kutoka Wasafi na kwenda kuanzisha lebo yake na baadaye kufanya vizuri. Ni hicho tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Sawa. Neno moja kwake Lava Lava.
Ajitafakari pale alipo. Akumbuke kuna kipindi alifanya vizuri.
Watanzania hawana hiana siku zote katika maisha. Wanakupokea vizuri na hawana tatizo, ukifanya vizuri wanakupa support. So mimi sitaki kuamini kwamba Watanzania wamemnyima support Lava Lava. No, ila isipokuwa yeye hajachangamka. So kinachohitajika kwake ni yeye kuchangamka. Kama anapigwa bao na mtoto mdogo huyu Angela, anapigwa bao na Zuchu, vile ni vitu ambavyo yeye vinampasa kumwamsha akili yake kwamba hawa mimi wamenikuta mimi nikiwa mkubwa, leo hii mimi hawa wananipiga gepu. So aamke, bado ana nafasi kubwa sana, bado ni mwanamuziki mkubwa sana, uwezo wake mkubwa sana wa utunzi wa mashairi. Na mimi nakwambia kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza melody, Lava Lava WCB he the best. Atengeneza melody safi sana kabisa. Yaani aina ya uimbaji wake tofauti na wasanii wengi pale WCB. Amejitofautisha sana. So azingatie tu kuamka na kuangalia trending na nini vile watu wa Insta wanavyotaka.